Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS na leo kutoka nchini Marekani napiga story na RhinoTheDon. Ulimuona hapa mwaka jana, alikuja hapa studio tukafanya interview, tukazungumza sana kuhusu muziki wake, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusu maisha yake. Bwana Rhino, inakuaje?
Da, shwari kiongozi, unaendeleaje?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Mambo yanasemaje kwa Biden huko?
Da, maisha ni haya haya. Mwanaume.
Mwanaume ali au sio? Halalamiki.
Aha.
Okay, so unajua sasa hivi ni usiku, saa ngapi huko?
Saa 8 usiku.
Ah, okay, sawa. Najua kazi na nini, mko tight sana, mko busy sana, kwa hiyo inabidi kujiiba kidogo. Muda wa mchana ni haupatikani kabisa.
Yes, unajua muda wa mchana ndo unasaka chakula. Yeah, so must tu tufanye usiku hivi ili at least comfortable.
Yeah. Okay. Tuzungumze kuhusu kazi yako remix Tingisha ambayo umeitoa ukimshirikisha NANDY kutokea hapa Tanzania. Kwanza kidogo kuhusiana na collab, ilitokeaje?
Collab ilitokea mwaka jana nilivyokuja Tanzania, ulikuwa ni mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8 hivi, wakati NANDY yupo Ghana, alikuwa na Ghana na nani na Kimambo pamoja na meneja wake, ndo collab ilitokea kule. Yeah.
Okay, so ukasafiri kutoka huko kuja Tanzania na mkafanya hapa. Mlikutana ama ilikuwa ni ile ya kutumiana tu sauti na nini?
No, collab ilikuwa ni kutumiana. Ina maana kilichotokea ni kwamba mimi nilisafiri, niliondoka kwenda Tanzania kwa sababu ya kufanya issue zingine kabisa ambazo zipo tofauti na muziki. Lakini unajua unapokuwa kwenye industry, nilivyofika Bongo nikajikuta muda wangu nimeugawa na kwenye masuala ya, unaona. So nakumbuka hapo before niliwahi kumcheki mshikaji wangu ambaye ni mwanangu nani Kimambo, nikamuorozea listi ya watu kama watatu hivi kama si watano ambao ningetamani kufanya nao kazi. Ni zamani kidogo. Sasa wakati ule Kimambo akaniambia bei zao, nikamwambia mwanangu, kama hizo ndo bei zao basi niwezee sisi tupushe huu mziki katika namna nyingine, unaona. So nilivyoenda Tanzania, akaniambia mwanangu, unajua nini, tumesafiri tuko sehemu fulani na hapa hivi ushawahi kuniambia kwamba eti unataka ufanye kazi na huyu bidada, kuna uwezekano wa wewe kufanya kazi na huyu bidada, unaona. Basi tukazungumza, maisha mengine akaendelea, collab ikatokea.
Okay. Kwenye video okay.
Nyuma ya pazia sana kwenye collab, alohusika na alosababisha sana collab kutokea ni Kimambo.
Kimambo.
Yeah.
Na ndiye producer wa wimbo wenyewe.
Audio.
Okay, yes.
Yeah.
So kwenye video nimeona imetoka na NANDY hajaonekana. Nafahamu story kwa sababu tumekuwa tunaongea sana mimi na wewe mambo mengi. Kidogo sana kwa mashabiki ambao pengine watakao wafahamu nini kimetokea mpaka NANDY hajaonekana kwenye video.
Na sasa mwanangu, unajua hii story ilivyokaa, tukaizungumza tukafikisha hadi kesho na story haijaisha.
Yeah.
Alafu na kibaya zaidi, unajua mziki ulivyo kwenye seko ya NANDY ana watu wangu wengi sana, sijui unanielewa. Yaani kwenye seko ya NANDY, na maana ule mziki wake sijui maproducer anaofanya nao kazi, sijui wana wengine anaofanya nao kazi. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati akaunti ya NANDY ya Instagram imehakiwa, miongoni mwa watu waliowafesi wamsaidie kuhusu akaunti yake ya Instagram, kuna mwamba fulani alimfesi ambaye ni mwanangu kabisa, yani mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unaona? Kitu asichokijua tu, mimi huyu hapa hivi nimepiga simu nyingi sana California. Yaani nimepiga simu nyingi sana Kumsaidia kutatua lile swala la nani, la akaunti yake. Japo najua kwamba eti behind the scene watu wengi sana walikuwa involved, lakini wakati ule wa mwanzoni nilikuwa miongoni mwa watu waliopiga simu nyingi sana, kuacha voicemail nyingi sana, kutuma emails nyingi sana ili akaunti yake irudishwe. Unaona, ba yeye alifahamu hilo. So that's why nasema kwamba eti kwenye seko kuna watu wangu wengi sana ambao nafanya nao kazi na wengine ambao tunafahamiana tu pasipo kufanya hizi kazi za mziki.
Okay.
So in short tu najua kwamba eti mashabiki wanataka kufahamu kila kitu, lakini wakati mwingine tunatakiwa tu vitu vingine tusivizungumze. Si kwa sababu kwamba eti namuogopa NANDY au vitu vingine, no, ila ni kwa sababu ya career yangu ya kimuziki. Unajua kitu nilichojifunza, na that's why nimechukua muda sana kutoa hii video, ni kwa sababu laiti ningeitoa wakati ule, basi ningekuja hapa kwenye interview na like start talking shit, you know what I'm saying? Ba nilichukua muda ili nione kama vile okay, sasa hivi nipo tayari, mambo yangu mengine yanaendelea. Mimi nahisi kwamba eti tukitoa hii nina collab nyingi sana na wasanii wakubwa wengi sana kuliko hata jina la NANDY. Yaani unajua ngoma kama zijatoka utasema tu ah, mwanangu kila msanii anasemaga hivyo. Unaona, lakini ngoma zikija kutoka ukianza kusikiliza okay, The Don featuring mtu fulani, unasema da, huyu kweli kiboko mkubwa kwa NANDY Kiafrika au kidunia. Unaona, so in short tu kitu ambacho naweza nikawaambia na wanatakiwa wafahamu ni kwamba NANDY hajatokea kwenye kolabo kwa sababu zake binafsi anazozifahamu mwenyewe, lakini kila kitu nilikifanya kuhakikisha kwamba NANDY anapatikana kwenye kolabo, hakikuwezekana. Unaona, nilipewa promises nyingi sana kwamba tunashoot kesho, tunashoot kesho kutwa, tunashoot kesho, tunashoot kesho kutwa, alafu hiyo kesho kutwa isitokee. Siku tulio shoot video nilimcheki alohusika kwenye video, akamcheki NANDY, tunashuti kesho. Okay, wakaconfirm. Mimi nasikiliza, mimi ndo nimemwambia bani mcheki tuone tunashuti lini. Ikawa kwamba eti tunashuti kesho. Unaona, ikabidi nimtafute director mwingine, kwa sababu director ambaye alitakiwa ashuti video ni director mwingine tofauti. Sasa baada ya shuti kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, sasa ikabidi sasa ile siku ambayo ameconfirm director mwingine, kwa sababu yule director ambaye angeshoot alikuwa booked na mtu mwingine tofauti. Unaona, so nikamcheki huyo director, huyo director naye akamcheki. Mimi nikahakikisha kwamba eti huyo director anakuwa in touch na msanii mwenyewe. Director kamtumia hadi scene zile, kamtumia setup, kila kitu, kachagua setup, mimi naona, sijui unanielewa. Okay, mimi nikawa confirmed kwamba okay, if this what is right now, so we are shooting tomorrow. Unaona, so nilichokifanya ikasa nimpe yule director deposit ili aandae mazingira. Director akaandaa mazingira. So alivyoandaa mazingira director, siku ya kushuti imefika, ilikuwa kama ni saa 9 hivi, saa 9 mchana. Director akanipigia simu akanionyesha mazingira, kila kitu, setup, kila kitu kimeshakamilika. Baada ya lisali moja akanipigia simu tena, oh, unajua nini, huyu bidada Haji anashuti Uber, sijui kama kuna movie ya Uber, kama ni series ya, anashuti Uber.
Serious?
Da, shuti Uber, kwa hiyo imekaje kaje hii? Sijui unanielewa. Imekaje kaje atuambie kwamba eti tunashuti leo, wakati leo anajua kwamba eti ana ratiba zake zingine kabisa. Unaona, so ikabidi aseme kwamba eti tunashuti basi kesho.
Hiyo kesho yangu hadi saa 1 hivi, imefika hadi saa 1, ikabidi mimi nimpitie mtu wa pickup, tunaenda location. Tulivyoenda location, mimi namcheki mwamba mwingine hivi ambaye alitakiwa aje naye, ananiambia odo, nipo naye sasa hivi, tutakuja kabisa, wewe nenda tu location. Da, mwanangu mimi nipo location, imefika saa 3, saa 4, saa 5, naona bidada hajaibuka.
Asubuhi hiyo.
Saa 5 usiku, ina maana ilitakiwa ishutiwe sasa kesho yake usiku kuanzia majira ya saa 1.
Okay.
Namuuliza director, vipi? Bidada kasha timba, eti oh, bidada bado ila anakuja. So ikabidi mimi nijiandae, nikampitia mtu wangu wa makeup, tukafika location. Tulivyofika location ndio hiyo tumeanza kushuti hadi saa 12 asubuhi, bidada hajaibuka. Ila before ya saa 12 yule mwamba ambaye alitakiwa aje na bidada alifika location. Nikamuuliza, bro, nani bidada yupo wapi? Dada mwanangu wewe, sijui hivi na hivi na hivi, kila kitu siwezi nikazungumza hapa, sijui unanielewa. Akaniambia haya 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 haya, nikasema siku hiyo hiyo ambayo tunazungumza hivyo, hiyo siku ambayo sisi tumemaliza ndio siku mimi natakiwa nikwee pipa nirudi Marekani. Na sasa nikaona da, hii itakaeje, siwezi nikarudi Marekani hivi wakati sijajua kipi kilichosababisha bidada asifike location, kwa sababu mimi nachoamini ni kwamba kama alikuwa na nia ya kushuti, yani lisali moja tu lingekuwa enough kwenye nani shoti zake zile, unaona. So ikabidi sasa mimi nitafute management yake kwa sababu nijue kipi kinachoendelea. Nikatafuta management ya amani ile ya kina Moko sijui na mwamba mwingine hivi bado wanafanya kazi na huyu. Nikaenda pale nikawauliza, bro, vipi, tulitakiwa tu video lakini hamjafika location, sijui kuna tatizo ipi ili tutatue. Wakaniambia oh yeah, so sisi hatuwezi tukashoot video wakati bado tunawadai milioni, kwa sababu nakumbuka wakati nimefanya malipo ya kutengeneza collab na NANDY, kuna milioni uloba pia mimi nikamwambia kwamba tu milioni nitawapa location wakati wamekuja ya milioni 1.
Milioni 1. Makubaliano yalikuwa ni kiasi gani?
So ha?
Makubaliano jumla ilikuwa ni kiasi gani walipe?
Na makubaliano siwezi nikazungumza kwa sababu yataleta mambo mengine mengi sana ambayo that's why nimekuambia interview inaweza ikafika hadi tuongelee tu yale ambayo haleti madhara wanadamu wayafahamu.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, so nikamwambia kwamba tu milioni 1 mimi nitawapelekea location, unaona. So cause you guys didn't show up location, that's why you milioni hamjawana. Lakini sio kesi. Mimi sasa hivi kila kitu, kwa sababu sasa wakati huo naonana nao tayari nilikuwa nitoke hapo na nimkabidhi mtu simu, maana mimi simu nilokuja nayo Bongo nilimwachia, unaona. So nikamwambia kwa hiyo nachokifanya mimi rudi Marekani, nikifika Marekani kabla sijakanyaga ndani tu mimi nitakuwa nishawatumia milioni. Aliniambiaga na kitu kingine, okay, msanii anatakiwa apate pesa za kuna pesa za mavazi outfits. Nikamuuliza shingapi, akanitajia idadi pale, nikamwambia okay, sio kesi. Mimi nachohitaji ni nikifika Marekani nawatumia hizo hela, afu nyinyi mshuti. Na kama hichi ndo kingekuwa kigezo, kwa nini hamkuniambia kwamba oh, before kwenda location tunatakiwa tulipwe kwanza 1 million ambayo imeremain? Unaona, ingekuwa easy sana kwa sababu ningewapa na mngefanya mambo yenu na hizo pesa za makeup au pesa za nani, pesa za mavazi pia. Unaona, ni haki yenu, kwani video ni ya kwangu, na kwa kweli ni mtoto wa kike anatakiwa apate mavazi na anatakiwa apate makeup, and then as you know ni brand. Tuchukua mavazi tuseme kwamba eti any type of outfit, unaona. So nikarudi Marekani. Nilivyofika Marekani tu, kwa kwanza kumpigia simu meneja wake, Oye, inakueje? Poa, bla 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 bla. Nikamtumia hela ule milioni wao aliodai kwamba eti ulibaki, nikamtumia na pesa za makeup. Ikawa sasa tunatakiwa tushuti sasa video, wanipe sasa siku ya kushuti video. Do bro, ndio ikaanza, tunashuti kesho, ikifika oh, tumepata kimeo, tunashuti kesho kutwa, kesho kutwa ikifika do tumepata kimeo. Kumbuka kuanzia mwezi wa 4 wananizungusha hadi mwezi kama ulikuwa mwezi wa ngapi ule, mimi nikaamua no, naona kama manager wa NANDY sasa ameanza kunizungusha, sijui unanielewa. Ikabidi nimcheki NANDY mwenyewe, nikawa namtumia nani SMS, nikamwambiaje? Nikamwambia boy, nahisi wewe ndo msanii, wewe ndo una uchungu wa kipi ninachokipitia leo hii. Unajua hii collab tumeitengeneza ni remix, na hii remix kuwa kubwa ni mpaka uwepo wako uonekane kwenye hii project. Kwa hiyo mimi nimeshamtumia meneja wako pesa zilizobaki, nimemtumia, kanitajia hadi pesa za makeup, kanitajia hadi pesa za outfit, nimemtumia. Lakini kila siku tunashoot kesho, tunashoot kesho kutwa, tunashoot kesho, tunashoot kesho. Mimi nachokiomba, forget about it, like what I sent to your manager, what I need from you, niambie kama hizo pesa hajazifikisha, nitajie pesa unazozihitaji za outfit wala za makeup, mimi nizitume, na endapo kama hauna nia ya kushuti, hichi ni kitu nilichokizungumza mimi, kama hauna nia ya kushuti na the same director, it doesn't matter, tutachukua director mwingine anashuti vitu vyako hivyo, alafu
Vinaunganishwa.
vinaunganishwa. Akasoma nujibu,
Hakujibu message.
hakujibu. So nikamtumia audio tena, akafungua, no answer. Nikaendelea tena kumtumia, naona sasa mimi mbona natuma au nani clip nyingi hizi hapa, alafu natuma voice notes nyingi, natuma message nyingi, lakini hazijibiwi, alafu zinasomwa. Da, hii imekaaje? Unaona, nikabidi na mimi nimfesi yule meneja wake, kwa sababu niliona kama anafanya vitu like katika njia ambayo haiko professional way. So nikarudi tena kwa meneja wake. Niliporudi kwa meneja wake kuna siku mwamba akaconfirm kwamba eti tunashuti kesho kesho. Nikamwambia bro, ujue unaponiambia kwamba eti mnashuti kesho, kuna swala la mimi kumtumia director pesa. Na kumbuka nikishatuma hizo pesa, msiposhuti hii video, hizo pesa, my bad, hizo pesa sipata refund. Sijui unanielewa. Kwa sababu si pesa zimeshakuwa bongo, yule mwamba hatonirudishia hizo pesa, na haitokuwa kosa ya yule mwamba, itakuwa kosa yako, kwa sababu wewe ndiyo unaconfirm kwamba kweli mnashuti kesho. Kwa si tunashuti kesho, tunashuti kesho. Ilivyofika sasa hiyo siku ya kushuti, kabla ya hiyo siku ya kushuti, kwa sababu mimi ni mwangu ulisita kutuma hizo hela ili director aandae vifaa, aandae mazingira. Nikaona tu mwisho wa siku nikamuuliza tena, zimebakia ni zile dakika yani za majeruhi. Nikamuuliza tena, bana, hivi mshuti kweli? Ndio. Namuuliza director, na bana, mmeconfirm kushuti? Ya, tumeconfirm kushuti. Nikamtumia hizo hela. Bro, kilichotokea baada ya hapo sasa ni story nyingine ambayo ni ndefu sana, ambayo sitaki kuileta. Sijui unanielewa.
Okay.
So siku hiyo hawakushuti, wakaleta vigezo vyao, wakaleta vigezo kwamba si oi, unajua nini, hatukushuti kwa sababu setup zimefanana, tumeiachia ngoma ile, ngoma yake yeye, mme wake yule na nani, Mr Easy. Mimi nikamwambiaje? Nikamwambia director, bana, mimi hiyo video yao nilikuwa nimeshaiona, na hiyo video yao niliona kweli kuna seti ambazo zilitakiwa NANDY azitumie kwenye video yetu, lakini hiyo sio kesi. Wewe kama director nimekuambia kwamba Kazi yako wewe ni kubadilisha setup. Mchukue setup nyingine tofauti, mseti vitu vingine tofauti. Alafu mimi kwenye hii video sikuwa na nikamwambia kwamba eti mimi sikufocus sana kwenye setup. Mimi nilifocus sana kwenye uwepo wa NANDY kuwa kwenye video. Hata mngeshutia kwenye white screen, uwepo wa NANDY kwenye video ningejua namna gani ningesababisha hii video kuwa kubwa tu. Sijui unanielewa. So akaniambia oh, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Meneja wake naye kaniambia hayo hayo. Sasa nikamwambia bro, hivyo ni vitu ambavyo vimeshapita. Mimi niliona kweli mlitumia setup ambazo zilitakiwa zitumiwe kwenye video yetu hii. Unaona, lakini hiyo sio kesi. Singekuwa tu vitu vingine tofauti, mngeseti vitu vingine tofauti, ngoma ikaenda na video ikakamilika. Oh, kwa hiyo tunashoot siku fulani. Oh, tunashoot siku fulani. Oh, tunashoot siku fulani. Nikabidi tena nikamcheki tena bidada, namcheki bidada, bidada respond. Dai, kwa nini bidada ananichukulia poa, anifahamu. So unajua sisi wazungumza Kiswahili tuna tatizo. Yaani sisi wazungumza Kiswahili tunachukuliana poa sana. Lakini mimi bro, nikwambie kitu kimoja bro. Kutoka East Africa tukienda nani nchi zingine huku sijui Ghana, Nigeria, Botswana, sijui wapi SA, bro wananifahamu. Bro hawanizungushi kama ambavyo naweza nikazungushwa kibongobongo au ambavyo naweza nikazungushwa kikenya Kenya au kiburundi Burundi, sijui unanielewa, au kikongo Kongo bro. So ilibidi tu basi mimi ikafikia time nikaona basi ndio hivyo, ikabidi nimcheki baba fulani akaniambia, oh, unajua sasa hivi bidada ndo hivyo tena mjamzito. Mimi nikaona basi hii video na huyu bidada kwa kweli hajataka kushow up kwenye video, nimeshafanya kila nilichokifanya haikuwezekana. Still zile pesa niliotumaga za vifaa hadi leo hii sijazipata, ila kwenye pesa za video sio kesi, kwa sababu zile nilimpa ni director. Sasa hivi nina safari yangu nakuja Afrika, naweza nika use the same director ya mwana vipi tushoot video. Okay, so unajua ni shingapi pesa fulani, okay, hizi pesa hapa basi, na nilitumaga pesa zangu za vifaa pesa fulani au amkushuti, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunapunguza kwa director, sio kesi. Kesi ilikuwa ni kwa kina bidada na management yake, kwa sababu ndio hii collab tena haiwezi kutokea, ishatokea. Unaona, so ikabidi tu basi nianze maisha yangu mengine. That's why nikaachia ngoma yangu ile ya normally, nikaandaa kazi zangu zingine, lakini ukafika muda sasa nikajikuta nimeshapata collab zingine kubwa kubwa nyingi sana. Sasa hii kazi nikiweka ndani tayari video imeshashutiwa. Video na nimesha pesa zangu milioni yangu kushuti hiyo video. Unaona, so ikabidi tu niachie video. Ila kitu ambacho mimi nataka niwaeleweshe watu ni kwamba hii ngoma ya nani ya Tingisha Remix, baada ya mimi kulipa zile pesa, ningegundua kwamba NANDY hakai kwenye video bro, nisingehangaika. Yaani hata nisinge kucheki siku ile nikakupigia simu nikakwambia mwamba sijui hiki kinaendelea kinaendelea, nifanyeje, sijui kuelewa.
Yeah.
Kilichonihuzunisha sana da, nimespendi pesa kwenye audio kweli, audio imekuja hii. Na kama unavyojua mtu akiachia audio kama ana focus ya kuachia video hawekezi nguvu nyingi sana ili kusema kwamba eti na spend 10 million kwenye promotion ya audio ili video ije ndio apromote ile video.
Yep.
Sasa video inakuja, mtu mwingine haonekani kwenye video. Sijui unanielewa. Yeah, most of the time like okay, give up, let me just release this video, but I'm not gonna do any type of promotion.
Okay.
Sijui unanielewa. Yeah, so mimi kitu ambacho tu nataka nizungumze ni kwamba unapoona unakaa kwenye kazi ya mtu au hauna nia ya kukaa kwenye kazi ya mtu, basi ikatai. Kukataa kazi sema kwamba eti ndo mtu atakuona we yani wa hatari sana. Vitu vinatokea.
Oye, umependa hii ngoma? Ya, nimeipenda lakini sitaki kukaa kwenye hii kazi. Ya, kazi maisha mengine yanaendelea. Yeah.
So umeitoa kiroho safi kabisa, huna shida naye tena.
Bro, yani mimi sijui kama ni kuishi na wazungu sana, yani mimi mzungu. Yani that's what, ngoja nikwambie, nimekuambia NANDY alipata tatizo la account yake ya Instagram. Ni baada ya kuzingua kukaa kwenye video. Lakini mimi nilipiga simu zangu ili akaunti yake irudishwe ile, baada ya mwanangu kunicheki, wewe ona ni hivi ni hivi ni hivi, nimefanya wezalo lakini ona wamenitumia email hii hapa sijui nini na nini. Ikabidi sasa apatikane mtu wa kuwapigia simu kule California. Ilitakiwa kwanza, yani story ilivyo, mimi niende California kufuatilia huo mtoto wake, ila kilichotokea ni kwamba nilikuwa katika harakati zangu zingine za kibiashara, sikuweza kwenda California, lakini nilichokifanya nikapiga simu. Kwa maybe like let me say like I got something kumuhusu yeye kutokuwepo kwenye video yangu, basi hata hiyo simu nisingepiga bro.
Okay.
Mwamba angenipigia simu, mwanangu ukaushia bana, alizingua huyo. Sijui unanielewa. Yeah.
Bwana Rhino, tumeongea sana ndugu yangu. Nadhani sasa hivi mashabiki waende wakatazame video kupitia YouTube channel yako. Unaweza ukatajia hapo pia handle ya Instagram na mengineyo.
Oh yeah, so YouTube ni RhinoTheDon, ngoma imetoka na bonge la video, madancers mle mmetisha sana. Alafu RhinoTheDon is still. Keep watching the new music video, Tingisha Remix featuring NANDY, even though she's not in the video, but the video is still her.
Yeah.
I'm telling you, my guys. Ni kitu yeah, madancers wamefanya, yani wameipendezesha sana.
Yeah, ni video kali sana sana. Imefanyika wapi?
Unaona, so video ni Mikocheni.
Okay.
Imekuwa Mikocheni, Palm Village kwa nyuma kule. Unaona, so kitu nachotaka kuambia ni kwamba mwezi huu mwishoni naachia project nyingine inaitwa Me Gustas, ni Afro Latino song fulani hivi. Alafu mwezi wa 11 tunakuja na kazi nyingine, na mwezi wa kwanza mwakani tunaachia project nyingine. Ina maana ile gap ya kumuona RhinoTheDon kaka mwaka au miezi 6 bila kuachia project haitokuwepo tena. Unajua, niligundua kitu kimoja, umri unasonga. Na huu umri sasa hivi kama nataka kufanya vitu vyangu vya mziki ndo muda wenyewe huu. Sasa haya masuala ya kusema kwamba eti kwa mwaka unaachia project mbili, pup, miaka 50 hiyo itakuja hapo mbele ya safari.
Yeah, kweli.
Na miaka
Mashabiki unawachanganya.
yeah, nani baada ya miaka 50 sasa nikisema kwamba okay, ndo right now sasa natakiwa nitoke niende kimataifa, miaka 50 mwanangu natakiwa ulee familia. Sijui unanielewa.
Nakubali.
Lakini sasa hivi support yenu inahitajika. Yaani nawapeleka mbali. Yaani nawapeleka mbali. Ila mwanangu mimi kuna kitu nataka niache nawaambia binadamu. Unajua binadamu tuna ile tabia ya kumsifu mtu kama yupo, lakini kama yupo hatumsifu.
Okay.
Najua kuna vijana wengi sana wanafanya Bongo Flava nje ya Afrika. Wote na wacheki hivi wanafanya Bongo Flava, lakini sioni kama wana focus na kipi wanachokifanya.
Okay.
Sijui unanielewa. Mimi nachotaka tu kuwaambia ni kwamba tuweke focus kwenye kipi tunachokifanya. Mziki ni biashara. Mziki sio kuja kuuza sura au kuja okay, ninafanya mziki kwa sababu tu nimpate demu fulani. Hapana. Sasa hivi sote ni nani, YouTubers. Na unapokuwa YouTubers unalipwa YouTube. Ina maana hata usipopata visuals, lakini kama ngoma zako zinatembea YouTube, ngoma zako zinatembea Spotify, still utapata chochote.
Okay.
Na kibora zaidi ni kwamba sisi tupo Marekani, na maana watu wengi wanaotufahamu ambao wapo kwenye seko ya maisha yetu wapo ni Tanzania, Marekani, Australia, sijui Ireland. Na ukiangalia kwenye zile takwimu za kulipa YouTube, Marekani ina rate ambayo ipo high.
Iko juu, yes.
Yeah. Canada rate yake ipo juu, Australia rate yake ipo juu. Ina maana ukipata tu views 50,000 ambao wametokea Canada na wametokea Marekani wakatokea Australia, mwanangu, mbona una hela nzuri ambazo zitakazosababisha wewe tena urudi studio urekodi ngoma nyingine. Kwa hiyo vijana, naomba muweke nguvu, tupeleke huu mziki kwenye level nyingine.
Okay.
Hayo ndio machache yao.